Mtoto wa kike muhamasishe mume wako afanye mazoezi. Wewe mwanaume fanya mazoezi. Jamani, wanaume mnatia aibu, mtakuja kutufia kwenye viuno. Tumechoka. Katikati ya shughuli, mtoto wa kiume unakatisha shughuli, pumzi imekata, unaanza kusema tutaendelea baadaye, niwashie feni kwanza. Mtoto wa kiume umejizila, umenenepa, bonge la bichwa, bonge la tumbo, wengine mnanenepa mpaka makalio, maumbile mengine yanakuwa madogo madogo kama kipilipili. Kwa sababu gani? Mimi mtoto wa kike lazima ninenepe, kwa sababu nakula na shiba narizika. Ukiona mtoto wa kike anenepi, ujue ana roho mbaya, ujue kuna magumu anapitia kwenye ndoa yake. Mimi lazima ninenepe, lakini wewe lazima upungue ili unishughulikie mimi. Mimi kukaa juu wewe sio jukumu langu, wewe ndio jukumu lako kunikalia mimi juu. Yaani sisi tunafanya kuwasaidia tu nyie. Kwa hiyo msijisahau kupitiliza, ndugu zanguni, fanyeni mpungue, pungueni, sehemu nyingine zijiachie, zichomoke. Ukimshindilia kitu mke wako aone kweli hapa nimeshindiliwa kitu. We vipi babu, unanenepa nenepa ovyo wewe mtoto wa kiume umejisahau au? We vipi, utasaidiwa na wanaume wenzio.